Hii ni Uhondo TV na karibu nikupitishe katika magazeti siku hii ya leo ya Agosti 15 mwaka 2025, ambapo nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika siri ya Mpina alonga na wahariri kwa saa 3, aeleza kilichomng'oa CCM, ahidi kudhibiti ufisadi. Ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Rais Samia ataka milio ya risasi Afrika ikome. Mapya ya ibuka mwili uliodaiwa kuzuiwa mochwari, ukurasa wa 9, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi lenye limeandika uraisi wa saa 24 chini ya Mpina, Heche amlilia msanii nyimbo za hamasa Chadema, ADC ipo tayari kusaka uraisi ya gusa mtoto, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. TANESCO kuongoza njia nishati safi ya umeme. Hersi aibuka ubunge Kongwa, vinara kura za maoni CCM vicheko. Habari inapatikana katika gazeti hili la Mwananchi. Nikikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini limeandika Samia ataka michezo iimarishe amani, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Pazia fomu uteuzi uraisi kufungwa leo, ukurasa wa 3, habari kwa undani zaidi. Wateja wapya TANESCO kukopeshwa majiko, ukurasa wa 2, habari kwa undani zaidi. Dr. Mwinyi, tuendelee kuimarisha elimu, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Makato bima zao la tumbaku yasitishwa, imeandika hivi gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti la Zanzibar Leo lenye limeandika tuna dhamira ya kuleta mageuzi ya kilimo, Hemedi Katavi wampa heko Dr. Samia kufikisha umeme vijijini. Zeko hatuna deni la umeme kutoka TANESCO meneja, imeandika hivi gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru Vijijini lenye limeandika silaha zisitumike kutatua matatizo Afrika, Rais Samia. Maelfu wajitokeza kumdhamini Dr. Samia. Mrajisi vyama vya ushirika atoa kauli malipo ya wakulima. INEC ya puliza kipenga kwa wagombea ubunge udiwani. Zanzibar kuandaa walimu wabobezi, imeandika hivi gazeti la Uhuru Vijijini. CCM Dodoma yapitisha 208 kugombea udiwani, mmoja akatwa. Rais Dr. Samia atajwa kinara matumizi ya nishati safi kupikia. Serikali yazuia wachimbaji madini maeneo hatarishi, imeandika hivi gazeti la Uhuru Vijijini. Nikikamata gazeti la Majira, gazeti Uhuru la kila siku, lenyewe limeandika Samia agiza kuongezwa jitihada za uokoaji mgodini. Dr. Biteko azindua ugawaji majiko ya umeme ya ruzuku. Jela maisha kwa ulawiti mtoto wa miaka 4. Mpina ajivunia mchango wake kitaifa vita ya wizi, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Rais Mwinyi azindua chuo cha walimu Nkrumah Zanzibar. Gazeti la Taifa Tanzania limeandika watuhumiwa rushwa kura za maoni CCM matatani, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Watumishi TANESCO kuanza kutumia majiko ya umeme, imeandika hivi gazeti la Taifa Tanzania, uzalendo kwanza. Mgombea urais wa ADC aahidi elimu na afya bure, umeme na maji kwa wote, ukurasa wa 5, habari utaipata kwa undani zaidi. TBS yaendeleza kuimarisha sera za usalama wa chakula, ukurasa wa 4, habari kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, lenye limeandika Dr. Samia atunukiwa nishani ya juu, aguswa na waliopata maafa mgodini Shinyanga. TANESCO waendelea msako dhidi ya wahujumu miundombinu ya umeme, ukurasa wa 3, habari hii utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora. Deo Mbwasi Malinyi aichangia CCM fedha za kampeni, mgombea urais ADC abisha hodi INEC achukua fomu kuwania uraisi. Gazeti hili la Mwanahabari ndilo ambalo nifikisha tamati katika Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.